Hali gani mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania popote unaponitizama, karibu ni kujuza yaliyojiri hii leo ambapo KCB East Africa Golf Tour kuanza kwa kishindo Lugalo Agosti 3, 2024. Shindano la wazi la mchezo wa gofu KCB East Africa Golf Tour kuanza kwa kishindo siku ya kesho Agosti 3 katika klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo Golf Dar es Salaam. Akizungumza Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo, mwenyekiti wa klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo Golf, amesema amepokea timu ya wakurugenzi kutoka taifa la Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na mwenyeji kutoka Tanzania. Hivyo siku ya kesho ushindani utakuwa mkubwa kutoka klabu mbalimbali nchini Tanzania. Tuanze na majina yako, tumemsikia hapo wenye dhamana kwa siku ya kesho wamesema kila kitu kipo sawa, wamekikagua. Wewe kama mwenyekiti, kipi ambacho unawahakikishia sasa Watanzania na kipi ambacho cha tofauti ambacho kesho bila shaka watakiona kupitia kwenye shindano hili?
Naitwa Brigadier General Michael Gayo Luongo mstaafu, mwenyekiti wa TPDF Lugalo Golf Club. Nimepokea ugeni mkubwa kutoka KCB Bank ambao wanadhamini shindano letu la kesho la KCB East Africa Tour ambalo litajumuisha wachezaji wa ridhaa ambao kwa mwitikio wamejisajili wengi sana. Leo nimepokea wakurugenzi kutoka Kenya, Uganda, Rwanda na mwenyeji wao wa hapa Tanzania ambao pamoja na shughuli zao za kibenki lakini ni wachezaji wa gofu wazuri tu. Nimecheza nao viwanja 9. Inaonyesha wamekuja kushindana. Ingawa kwa ngazi ya mkurugenzi si watu wa kushindana, lakini inaonyesha gofu wanaijua. Ninachotaka kuwaambia Watanzania kwamba gofu inazidi kupata umaarufu mkubwa sana, hususan hapa kwenye klabu yetu ya Lugalo ambapo tunapokea wageni kutoka sehemu mbalimbali na makampuni mbalimbali ambayo pamoja na gofu lakini wanatangaza biashara zao kupitia mchezo huu wa gofu. Kwa hiyo kesho wenzetu wamejipanga vizuri sana kwa maandalizi. Tangu tu wiki mbili zilizopita tumekuwa nao hapa, wanafanya maandalizi mazuri sana na naamini kuwa timu ambayo itateuliwa kesho, sio kusema itateuliwa, ambayo itajitengeneza kutokana na scores zao kama alivyosema mkurugenzi, kwa watachukua wachezaji wazuri watakaofanya vizuri kesho kwa ajili ya kwenda kucheza fainali huko Nairobi kwa tarehe ambayo itapangwa. Na hakika ushindani ni mkubwa kwa sababu kila mtu atapenda akapate exposure kwenye kiwanja cha kigeni na mashindano makubwa. Na kikubwa zaidi watu walichohamasika, ile package ambayo KCB wametuahidi kwa yeye acheze golf kule, kila kitu kuanzia usafiri wa kwenda na kurudi, malazi, chakula na kila kitu, ashindwe mwenyewe tu. Kwa kesho tunashuhudia ushindani mkubwa sana ambao umehamasishwa na ndugu zetu wa KCB Bank. Tangu shindano la mwisho lilipomalizika, ushindi namba 1 tuliupoteza. Hiyo imewatia uchungu sana wachezaji wa Lugalo, jambo ambalo safari hii sidhani kama watalikubali. Kupoteza ushindi katika kiwanja cha nyumbani ni jambo ambalo halifurahishi. Kwa hiyo na hakika wamefanya maandalizi ya kutosha na kesho tunategemea wachezaji wote wanne watoke Lugalo. Hayo ndio maazimio yetu.
Kwa upande wake, Cosmas Kimario, mkurugenzi mkuu wa KCB Bank Tanzania, amesema maandalizi yanaendelea vizuri, wakiwa wamepata nafasi ya kucheza na kuona viwanja vipo vizuri, hivyo wanatarajia kuona ushindani wa aina yake siku ya kesho kwenye shindano hilo.
Kwa jina naitwa Cosmas Kimario, ni mkurugenzi mkuu wa KCB Tanzania, lakini vile vile ni mkurugenzi na mkuu wa masoko ya KCB business zilizoko nje ya Kenya, ikiwa ni Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda, South Sudan na non-banking businesses zote za Kenya, ikiwa ni investment banking Kenya, asset management na insurance. Kwanza tunashukuru kuwa hapa na tunashukuru sana Wenyeji wetu Lugalo Golf Club na specifically Brigadier Jenerali tuliokuwa naye toka asubuhi hapa. Kwa leo tumekuja na wenzetu ambao ni wakurugenzi wa KCB katika ngazi ya group kutoka Kenya, walikuwa hapa asubuhi, na wenzetu wengine kutoka Burundi na wengine kutoka Uganda watawasili baadaye leo. Tumekuja kufanya haya maandalizi hapa, kufanya mazoezi ya kuona uwanja huu wa Lugalo kuanzia asubuhi kwenye milango ya saa 5 tumeanza hapa. Sasa leo kwanza tunashukuru uwanja ni mzuri. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Wenzangu tulipokuwa tunacheza kule walikuwa wananinong'oneza kwa pembeni kwamba mambo hapa sio mabaya, green iko vizuri, line zimenyoka, kila kitu kiko vizuri. Sasa leo tumefanya hilo. Kesho ndio mashindano yenyewe yanaanza. KCB East African Golf Tour ndio inaanza rasmi kesho hapa kwetu Tanzania. Itaanza asubuhi na mapema, kuna ambao wataanza saa 12, wengine saa 1 na kuendelea mpaka kwenye saa 11. Lakini tutafungua pia rasmi hapa saa 7 kamili mchana. Sisi na wakurugenzi wenzangu tutakuja kufanya ile ufunguzi rasmi na tunawaalika muwepo kwenye huo ufunguzi. Na baada ya mashindano hayo ambayo kama nilivyosema itachezwa kuanzia asubuhi mpaka muda wa jioni, then washindi watapatikana. Tunalenga kupata washindi wanne. Hao washindi wanne hao tutawapa zawadi jioni kwenye hafla ambayo tumeiandaa hapa hapa. Nafikiri unaona kule tayari maandalizi yanatengenezwa pale. Kwa tutafanya hiyo hafla jioni, tutakabidhi zawadi, lakini vile vile tumealika wateja wetu wakubwa watakuwa na sisi ili kufanya hii shughuli iwe ni shughuli nzuri na nzito. Hao wanne ambao watapewa zawadi hapa wataenda sasa kwenye mashindano ya fainali yatakayofanyika kule Kenya kwenye klabu ya Karen. Hapo itajumuisha sasa washindi wengine watakao kuwa wamepatikana kutoka kwenye hizi nchi nyingine nilizotaja. Maana mashindano haya yanafanyika Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi. Kwa hiyo katika hizo nchi sasa wale washindi watakwenda pale, watashindana tena, watakaoshinda watapewa zawadi ambayo ni equivalent ya Kenyan shilling milioni 1, ambapo hapa kwetu ni karibu labda milioni 20, na ziko tofauti tofauti, lakini mshindi wa kwanza ndio tumelenga kufanya atapata hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo tena kama kutakuwa na maandalizi mengine baadaye tutafanya, lakini lengo letu ndio hilo, ni lengo la kurudisha kwa jamii. Lengo letu ni kuendelea kuboresha na kukuza michezo hapa nchini, na katika hili kwa mfano upande wa golf ni eneo ambalo tumelilenga sana sasa hivi, na tunaamini kwamba kwa sababu haya mashindano ya KCB Golf Tournament yanafanyika kila mwaka, hata mwakani tena Mungu akijalia tunaweza tena tukawa tumerudi hapa.
Shindano la KCB East Africa Golf Tour linatarajiwa kufanyika kwa siku moja siku ya kesho Agosti 3, 2024, likiwa na lengo la kutafuta wachezaji wanne watakaoiwakilisha Tanzania kwenye fainali zinazotarajiwa kufanyika nchini Kenya zilizohusisha ama zitakazohusisha taifa la Uganda, Rwanda, Tanzania na Kenya. Naitwa Hamadi Kombo, na ila kufuatilia Jemedari TV na Golf Tanzania.